After DNA, after sherehe, after party, after party, after kufurahia, Ayubu amesema the next step sasa ako nayo, kwa sababu watoto wamepatikana ni yake. The next step ako nayo, anasema ataenda kwa serikali au akaenda kwa polisi ili waende wampee wasia ya watoto. Kama watoto watampea wasia alee watoto, au watampea wasia mama ya watoto alee watoto, au watampea wasia watoto wapelekwe kwa nyumba ya matima. Anaenda kupata ujumbe au anaenda kupata mawaidha au anaenda kupata idea kwa kituo cha sheria ambao ni kituo cha polisi, ili wasaidie bila inaweza kaa na watoto, kwa sababu all and all hawezi toka na watoto hapa aende na Tanzania. Kisheria hakubaliwi, kwa sababu sheria nasema watoto lazima ikue under ya mama mpaka ufike umri, kama umri ya Kenya, kama umri na law ya Kenya inasema 18 years, au dunia mzima wanasema 18 years kulingana na sheria ya binadamu. Unanipata? So hao watoto wale bado ni wadogo, ni kama mwaka 4 au mwaka 5, wale bado yuko under cover ya mama yao, ndio nafaa walee wafike hiyo umri. So hapa nitakuwa na usumbu mkuti, sijui naita mkuti mkuti, sijui whatever mkuti mkuti. Hapa tutakuwa na swali nyeti, swali ya nyeti, swali ya private, swali ya nini. Hapo ndio kuna maswali nyeti hapa. Kwa sababu gani? Ikisemekana wakae pamoja, wasikizane wale watoto, Ayubu atakubali kuchukua bibi yake tena? Na nyinyi wafuasi mtamkubalia Ayubu achukue watoto, achukue bibi yake aishi na yeye na watoto? Swali nyeti inakuja hayo, kwa sababu serikali ikienda kusema hawa watoto ni wadogo, mama ako hai, baba ako hai, kisheria inafaa nyinyi wote ulie watoto ili watoto wa grow under cover ya wazazi. Ayubu ako tayari kuchukua Ruth akue mama ya watoto wake, akue bibi yake, bado aendelee nayo, au itakuwaje? Hapo ndio swali nyeti lazima tuelewe. Swali nyeti ingine, serikali enda akasema, baba wewe unataka huyu mwanamke akuwe bibi yake? Baba akasema, oh, Ayubu mwenyewe akasema yeye hataki Ruth tena akuwe bibi yake. So serikali akasema kama hutaki kuwe bibi yako tena, uko unakubali achukue watoto alee, kwa sababu yeye ni mama yao, kwa sababu inafaa ikuwe chini ya mama. Ayubu atakubali tena watoto wao alelewe na Ruth ambaye amemwonyesha madharau, ambaye amemtukana, ambaye amemvua nguo mbele ya YouTube. Je, hizo ni swali nyeti lazima ujiulize. Hizo ni swali nyeti ambazo ziko kwa hii issue umetokea, mtoto ni Ayubu, kwa sababu bado kuna mtihani, bado kuna mambo kali, bado kuna mambo noma. Ya pili, swali lingine ya tatu, swali nyeti, kama Ayubu atakataa hayo yote, atakataa kuishi pamoja na Ruth na watoto, na pia atakataa kuachia Ruth watoto alee. So swali nyeti inakuja, Ayubu atafanya nini? Sheria itakubali Ayubu alee watoto peke yake? Je, Ruth atakubali Ayubu alee watoto peke yake, yeye asifanye hivyo? Pia hapo sheria itakuwa ngumu tena. Haya, swali nyeti lazima uiulize tena ya pia kuja ya nne. Je, Ayubu na Ruth watakubali sheria ya nchi au serikali ichukue watoto awaende walee? Yaani wachukue watoto, serikali achukue watoto apeleke kwa nyumba ya mayatima. Hao kazi yao kwenda kuwatembelea watoto, kujulia hali mpaka siku ambao watasikizana. Hao ni maswali nyeti nne lazima watu wajiulize, lazima Ayubu mwenyewe hajiulize, kwa sababu ukienda kutapata mawaidha kwa polisi pale, simple case itakuwa ni hayo. Utaulizwa, wewe uko tayari kurudiana na bibi yako? Ayubu na roho yake safi, roho yake mzuri, akisema ndiyo, watabaki na watoto wale pamoja. Akisema hapana, sheria itamwambia ukisema hapana, basi watoto utakubali bibi huyu alee watoto kama wewe huko. Ayubu saa nyingine atasema ndiyo, wala akisema hapana, serikali atasema itakuwaje kama hutaki mtoto alelewe na mama yake na tena hutaki kuishi na mama yake, unatakaje? Ayubu atasema mimi nataka kulea watoto wangu.
Wataulizwa, mama, wewe utakubali Ayubu alee watoto wako? Yeye pia atasema hapana. Na wataulizwa tena, wewe utakubali kukuwa na Ayubu, rudiana na Ayubu? Kwa sababu huyu mwanamke akili yake ni ndogo, akili yake ni short, ako knowledge kidogo, atakubali ndio, mimi nataka nirudiane na Ayubu, anisamee turudiane. Najua atasema hivyo. Hiyo ndio kitu wanawake anakimbilianga sana, nisamee turudiane. Swali nyeti Ayubu ako nayo kwa akili. Sasa hii ndio mtihani iko. Wacha hizo zingine. Hizo zingine ilikuwa ni mtihani ndogo. Ndio mimi nilikwambia nyinyi. Ayubu ikipatikana mtoto si wake, ni kesi rahisi sana. Hapo yeye anang'ang'ana maisha yake naenda mbele. Lakini ikipatikana ni mtoto ni wake bila imepatikana, ni swali.